Tumetoka kupata show moja nzuri, show kali ya kibabe yenye ujazo kama ambavyo tulikuwa tunawatangazia kwenye maeneo tofauti tofauti kwamba Obby Alpha atakuwepo na kukiwasha kweli kweli. Hakika Mungu amempa nguvu na kufika hapa na kufanya show moja kubwa na ya kibabe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen, amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana. Nimeona umefanya show moja kubwa pamoja, hujapata muda mrefu wa kuperform, umewaacha bado wanangomeni na kiu na wewe. Kitu gani hasa wakati unaitazama cloud ya watu hao wamefika kwenye viwanja vya Posta hapa kikakufanya kuongeza morali ya kuendelea kukiwasha katika kiwanja hichi?
Kiukweli ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya hawa watu wote waliokusanyika siku ya leo. Kiupekee nimemwona Mungu akinihudumia, lakini pia nimeona Mungu akihudumia watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho kinanipa morali ni kuona tu kuwa Mungu ana watu. Unaona watu waliokuja ni wengi sana. Kwa hiyo hii imenifanya niendelee kuona kuwa Mungu ana watu na watu wanaendelea kutamani kuendelea kumtumikia Mungu. Wanatamani kuendelea kuisikia sauti ya Mungu. Nadhani hicho ndo ambacho kinanipa nguvu zaidi ya kuendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu.
Unadhani bado wanangomeni na watu ambao wamefika kwenye viwanja vya Kijitonyama wanakudai?
Kiukweli nadaiwa. Jamani, watu ambao mnanitizama, natamani sana siku moja nifike, nipate nafasi ya kufika Ngomeni. Na nitamshukuru sana Mungu kwa sababu hii imekuwa ni experience ya tofauti sana kwenye huduma yangu na kwenye maisha yangu. Na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu wote wa Ngomeni kwa sababu wao wamejitokeza, wao wamekubali kuisikia sauti ya Mungu. Hiyo ndo furaha yangu kubwa zaidi.
Tunaona kerubi jicho la mbinguni, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Amen.
Umekuwa mkutano wake wa kwanza tangia ameanza huduma.
Amen.
Kila siku ni Ngomeni. Sasa ametoka nje ya ngome ya Yesu na ameanzia katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Anakwenda kuitanua kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kijiji juu ya kijiji, ni kufichua fichua.
Amen. Amen.
Unaionaje hii ya kuhani kutoka nje na unadhani watu wanakwenda kubarikiwa kwa namna gani?
Unaona, yani kwanza tunapaswa injili wafikie watu wengi. Kwa hiyo hii ya kutoka hapa nje, unajua kuna watu wengine walikuwa hawana mpango wa kuja. Unaona, walikuwa wanaona labda Kimara ni mbali. Kwa kuna watu wako Sinza hapo wamekuja mkutanoni. Kuna watu wako Mikocheni wamekuja, kuna watu wako yani sehemu mbalimbali ambazo walikuwa wanaona labda kule ni mbali. Mimi ninaona kuwapelekea watu injili ni wazo zuri, na ninamshukuru sana Mungu kwa yeye kuweka uvuvio wa hili wazo kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa hiyo ninampongeza sana, lakini pia ninamuomba Mungu ampe nguvu zaidi, kwa sababu kuandaa mkutano kama huu ni gharama kubwa sana. Yaani mtu anaweza akachukulia tu ni mkutano wanaenda kupiga hela, lakini hela ambazo zimetoka sidhani kama zinaweza zikarudi, kwa sababu vitu ambavyo vimetumika hapo ni gharama kubwa sana sana sana. Kwa hiyo ninaomba Mungu amtie nguvu aendelee kufanya kwa ukubwa zaidi.
Sawa. Sawa sawa. Na kuna watu wanasema kwamba bwana, hao jua hawa watu wa Mungu hawa vijana mambo ya football wao hakuna kabisa. Vipi? Wewe ushawahi kugusa kwenye mambo ya football?
Kiukweli mimi kwa sasa hivi ni kweli hakuna. Hakuna kabisa, kwa sababu kuna kipindi nilipokuwa shuleni nilikuwa ninacheza mpira, alafu nilikuwa nina bahati mbaya nikaumia mguu ambao niliugulia kwa muda mrefu, kwa sababu nyumbani hawakuwa na uwezo wa kuweza kunitibia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nilipata jeraha ambalo niliugua kwa muda mrefu na ilikuwa ni maumivu ya tofauti kwenye maisha yangu. Kwa hiyo toka siku hiyo nikasema nikipona tena sitokuja kucheza mpaka pale ambapo nimeona ninaweza sasa hata nikipata jeraha nikajitibia nikafanya nini, ile ilinijengea uoga fulani.
Kwa sasa hivi tunarudi uwanjani au ndo basi tena?
Hapana, sipendi mpira. Yaani
We Obby, we Simba Yanga?
mimi Yanga, lakini sidhani hata kama beki namba 2 wa Yanga namjua. Napenda tu. Zamani ndo nilikuwa niko addicted sana na mpira mpaka ikafika kipindi shuleni, unajua Yanga ikifungwa, Chelsea ikifungwa, yani nashindwa hata kusoma prepo zile na nini, lakini baadaye nikaona hebu kwanza niamue kuachana nayo kwa sababu mpira ni kama madawa. Yaani kila muda unakuwa ukikosa unahitaji, ukikosa unahitaji, na pale ambapo itatokea timu yako inafanya vibaya, wewe mwenyewe pia unaendelea kuathirika kisaikolojia. Ni watu wachache sana ambao wanashabikia mpira na hawajawa affected. Yaani timu ina mtu mpaka anafikia kumbeti mke wake. Yaani anasema timu ikifungwa mchukue mke wangu. Nadhani unaona ina madhara kiasi gani. Kwa hiyo ninachomshukuru tu Mungu ni kuwa mimi sijakuwa affected kiasi hicho.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana Jehova Jireh TV. Watu wote ambao mnatizama Jehova Jireh TV, mumebarikiwa. Shalom.
Spirit.